Unashangaa kwa nini kila mshahara unakimbia haraka? Tatizo sio mshahara mdogo, ni mtego wa madeni unaokula kila kitu. Kila siku mamilioni ya watu wako kwenye mtego wa madeni. Wanaingia kwa mkopo mdogo, lakini mwisho wanaishi kulipa riba tu. Leo nitakuonyesha hatua za kuondoka kwenye mtego wa madeni na kuanza safari ya uhuru wa kifedha. Kubali tatizo. Hatua ya kwanza ni kukubali kuwa una tatizo la madeni. Wengi wanakana, lakini mpaka ukiliangalie uso kwa uso, huwezi kulishinda. Andika kila deni. Chukua kalamu na karatasi, andika kila deni. Ni nani unamkopesha, kiasi gani na riba yake. Ukijua ukubwa wa tatizo, unaweza kupanga. Prioritize deni la riba kubwa. Lipa madeni yenye riba kubwa kwanza. Haya ndiyo yanayokumaliza zaidi. Ukimaliza hayo, madeni madogo yatafuata. Punguza matumizi. Huwezi kulipa madeni kama bado unatumia zaidi ya kipato chako. Kata gharama zisizo muhimu kama vile kahawa ya kila siku, subscription nyingi au shopping za kihisia. Tafuta chanzo cha ziada cha mapato. Deni haliishi kwa kupunguza matumizi pekee. Ongeza kipato chako, fanya kazi ya ziada, biashara ndogo au freelance mtandaoni. Hatua ya mwisho, jenga akiba na epuka mkopo. Ukishamaliza kulipa madeni, usirudi tena. Jenga dharura fund kidogo na epuka mikopo isiyo ya lazima. Hapo ndipo safari ya kweli ya uhuru wa kifedha inaanza. Ukitaka kujifunza zaidi jinsi ya kujenga uhuru wa kifedha bila mikopo, subscribe sasa hivi na share video hii na rafiki yako ambaye yuko kwenye mtego wa madeni.